Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Februari 19, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Timu ya Azam FC leo imelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Ndanda Sports Club kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa kwenye dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Katika mchezo huo Ndanda ndo alikuwa kwanza kupata bao la kuongoza kipindi cha kwanza kupitia kwa mshambuliaji Vitalis Mayanga, lakini Azam FC walisawazisha bao hilo kipindi cha pili kupitia kwa Andrew Simchimba akimalizia pasi ya Richard Jodi. John Kasembe kutoka Mtwara ana undani wa taarifa hii.
Faul anakwenda kupigwa na Kigi Makasi.
Mchezo huo uliochezwa katika viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, Ndanda Sports Club walifanikiwa kupata bao la kwanza katika dakika ya 10 kipindi cha kwanza lililofungwa na Vitalis Mayanga. Kipindi cha pili vuta ni kuvute hiyo iliendelea kutafuna nyasi za Nangwanda na dakika ya 76 Azam Sports Club kupitia Andreas Mchimba alifanikiwa kurudisha bao hilo lililohitimisha dakika 90. Na kumalizika kwa mchezo huo, kapteni wa timu hizo zote mbili wakawa na haya ya kunena.
Kusema kweli huu ndio mchezo wa mpira, haiwezekani mkaa vipindi vyote tu mnacheza nyinyi mnashambulia. Mpira uko hivi, kuna kipindi mtacheza nyinyi, kuna kipindi mtacheza wapinzani. Ila nashukuru na kuwapongeza Ndanda, wamecheza vizuri, wameonyesha shindano la juu, na pia napongeza wachezaji zangu wamejitoa kutoka goli moja nyuma kurudisha soka virahisi, na pongeza, nasema game ilikuwa nzuri. Timu inasajili wachezaji 30. Sio kama ndio wachezaji 30 wacheze 11 kila mechi, kwa sababu unaangalia na mahitaji ya mchezo unaokuja. Mwalimu ndo katumia hivi. Tuko pamoja naye kwa sababu yeye ndo anajua, yeye ndo mwalimu. Matarajio siku zote tu, hii ndio imeshapita, tunatarajia mbele mchezo unaokuja tupambane ili tupate pointi 3.
Nafikiri ndio game huwezi ukacheza dakika zote 90 na wenyewe wanacheza. Nadhani ni game ilivyo. Nafikiri Azam ni timu kubwa, lazima uheshimu na lazima ucheze staili ile, wana wachezaji wakubwa. Nadhani tulikuwa tumepanga kucheza kwa ajili ya counter attack, kwa sababu tunacheza na timu kubwa.
Ndanda FC wamelazimishwa draw na Azam FC baada ya kucheza mechi zake 5 za raundi ya pili ya ligi kuu na kufanikiwa kupata draw mechi 2 na mechi 3 kushinda. Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Timu ya Prisons na Mtibwa Sugar zimetoshana nguvu baada ya kutoa suluhu katika mchezo wa Ligi Kuu Vodacom uliofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Allen Silveri ana taarifa zaidi.
Mchezo umemalizika katika dimba hili la Jamhuri ambapo timu zote mbili zimetoka sare ya bila kufungana, na hii inakuwa sare ya pili baada ya hapo jana timu ya Mafande JKT Tanzania kutoka Suluhu na Biashara United. Na muda mfupi baada ya mchezo kati ya Mtibwa Sugar na Tanzania Prisons kumalizika, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili ambapo hapa wanatueleza mambo mbalimbali juu ya mchezo huo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata draw ya point moja away, kwa maana tulikuwa kwenye hard time ya kukosa matokeo katika mfululizo wa mechi nyingi, lakini nimecheza mechi ya away, nimepata matokeo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu ukizingatia tulikuwa tunacheza katika uwanja ambao ulikuwa kidogo sio rafiki, japo rafiki katika majani, lakini katika kiufundi zaidi ulikuwa unasumbua sana, lakini ikabidi tucheze mpira ambao ulikuwa unatakikana na uwanja unavyotaka. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa wanakimbia sana, lakini yote na yote tumetengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia. Hiyo ni binafsi ya mtu au ufundi wa mtu mwenyewe binafsi, kwamba utulivu na umakini katika kumalizia.
Wajua, kusema kweli, pungufu ya kwenye mpira sidhani kama ipo. Watu 9 au watu 8 wanacheza game, na ndio maana inaruhusiwa kucheza na watu 7. Sasa hiyo pungufu inategemea mkoje. Sisi tumewashambulia, bado tumeshambulia, hata hivyo walivyokuwa pungufu, walivyokuwa wengi, bado tunatengeneza nafasi. Mimi bado nalia na hizi nafasi ambazo tunatengeneza. Kusema kweli haziniridhishi na hazituridhishi sisi watu ambao tuko kwenye timu ya Prison.
Kunako kipindi cha pili mchezaji wa Mtibwa Sugar Homudi Mohamed alipata kadi nyekundu baada ya kumfanyia mazambi mchezaji wa Tanzania Prisons, hali iliyomlazimu kutoka nje. Lakini licha ya Mtibwa Sugar kupata hiyo kadi nyekundu kwa mchezaji Homudi Mohamed, wachezaji wa Mtibwa Sugar waliendeleza hali ya kuto kukata tamaa, hali iliyopelekea si Mtibwa wala Tanzania Prisons kupata goli katika dimba hili la Jamhuri. Kutoka hapa jijini Dodoma, Allen Silveri, Azam Sports.
Timu ya soka ya Alliance ya Mwanza imebuka na ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Innocent Alois anakuja na taarifa zaidi.
Na katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza, mtanange kati ya wenyeji Alliance Sports Club dhidi ya Mwadui kutoka kule mkoani Shinyanga umemalizika na matokeo ni bao 4-1. Alliance FC kwa mara nyingine tena akiondoka kifua mbele.
Naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Nadhani umeona tulikuwa tunaongoza mpaka kipindi kinakwisha, angalau tulikuwa tunaongoza 2-1. Kuna wakati game walichukua wao Mwadui, lakini baadaye tuka fight, tukatafuta goli la tatu, tukapata goli la nne, basi game tukawa tumeitawala sisi kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa nadhani plan yetu bado iko vile vile kwamba tuhakikishe kwamba mechi za nyumbani sisi na Mbao tunapata matokeo yaliyo mazuri. Nadhani Mbao jana amepata matokeo mazuri na sisi leo tumepata matokeo mazuri. It means kwamba timu za Mwanza tupambane kuhakikisha kwamba tunabaki tena msimu ujao.
Tumekwenda out of play kabisa. Toka tumeanza ligi sijawahi kuona mechi tunacheza vibaya kama leo. Na tumekosea, tumeadhibiwa. Kwa hiyo wachezaji wangu wamecheza out of play kabisa, tofauti na maelekezo. Kwa hiyo makosa yaliyojitokeza tumeyaona, na kikubwa magoli yanapatikana ya mapema sana, yanazidi kudemoralize watu. Tutaangalia hivyo kipindi kingine tusiweze kupoteza mechi mapema.
Kwa matokeo haya, Alliance amevuna tena alama 3 na kufikisha jumla ya alama 28 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Mwadui FC akibakiwa na alama zake zile zile 19. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ana imani ya kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN itakayofanyika nchini Cameroon kutokana na aina ya wapinzani wao waliopangwa kundi moja kwenye michuano hiyo. Tanzania imepangwa kundi D pamoja na timu za Zambia, Namibia, Guinea, ambapo Etienne amesema kutokana na maandalizi mazuri watakayofanya yatasaidia kufanya vizuri kwenye kundi hilo.
Sidhani kuwa kuna mabadiliko yoyote kwa sababu makundi ni timu ambazo zilikuwa zimefuzu. Kwa hiyo yani timu yoyote ikiingia, sisi tumejiandaa kwa mashindano. Kitu tunafahamu ni kimoja tu kwenye mashindano yote ya haswa ya Afrika ni maandalizi ya wewe binafsi. Kitu cha kwanza, focus on yourself, focus na kile timu yako, kikosi chako, maandalizi, kwa sababu hii ni mechi, ni nchi inahitaji kila mtu ana nafasi yake. Kama nyinyi waandishi wa habari, hamasa mtatoa au mtasaidia kwa kazi yenu, jinsi mnapaswa kufanya kazi yenu ili timu inafanya vizuri. Pia wachezaji wanalielewa hilo, na kwa ujumla sisi ni maandalizi ambayo yatatufanya tupate kile ambacho tunahitaji kupata. Maandalizi inaanzia tangu tumequalify, ilikuwa ni maandalizi. Kwa hiyo hata nao ligi ipo, wachezaji wale watacheza, wale wote wanajua kama anataka nafasi kama hiyo ya kucheza kwa hii mashindano ya CHAN. Ana maandalizi yeye pekee, kila mtu binafsi. Kwanza nikianza kwa mchezaji, lazima ajipe discipline, ajipe malengo na yeye mwenyewe ajipe kazi ya ziada, kwa sababu anajua kama baada ya mwezi mmoja nitakuwa na mashindano ambayo yako kwa hii level, nahitaji nifanye nini kwa katika hiyo maandalizi.
Baada ya kuzungumza na kocha Etienne kuhusiana na mustakabali wa Tanzania kwenye kundi D, na nao wadau wa soka wanasemaje kuhusiana na kundi hilo?
Ni grupu ambayo tungeweza kama tukiwa tayari sawa sawa, tunaweza tukapata nafasi ya kwenda hatua inayofuata ya robo finali, kwa sababu ukiangalia pamoja na namba, kinamba sisi tuko chini zaidi, kwa sababu sisi kwa namba za CAF tuko 38, lakini Guinea wako 14, 19 Zambia, 29 wako Namibia. Hizo ni namba tu, wala hazitusumbui sana. Kama tungekuwa na maandalizi ya sawa sawa, ili ni grupu ambalo tunaweza kupenetrate, tushinde game moja, toke sare nyingine, tunakwenda robo finali.
Kundi sio baya ya ukitizama timu zote tatu, Guinea, Zambia, Namibia, washaonja asali, washacheza mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo wao wanachoangalia kwamba wako wapi sasa hivi na umuhimu wa mashindano wanafahamu na wanataka kwenda wapi. Hicho ndio kikubwa kwa nchi zetu, hasa kanda ile ya wenzetu.
Joto limeanza kupanda kwa mashabiki wa Simba na Yanga wakati huu wa kuelekea kwenye mechi ya watano wa jadi itakayopigwa Machi 8 mwaka huu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wanaonekana kujimwamba fai na kutamba kwamba kuelekea mchezo huo timu yao itafanya vizuri, lakini Yanga nao wanaamini Simba na Yanga bwana haina mwenyewe.
Mchezo wa Simba na Yanga kwa mtazamo wangu mimi naona ni mchezo tu wa kawaida, kwa sababu hata mchezo uliopita huo ulikuwa na hivyo tu wa kawaida, kwa sababu tuliamini Yanga atakuwa anafungwa kulingana na ubora wa Simba. Unaona, baada ya matokeo uwanjani tukaona mpira kumbe unawezekana. Unaweza ukawa bora afu ukakutana na mwenzako asio kwa bora akatumia nafasi moja akakuadhibu yule kwa bora kwa kujiamini.
Kwanza kila mtu aende uwanjani bila kuwa na matokeo yake mfukoni, kwa sababu Simba na Yanga katika mpira wowote mkubwa kama huu kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini kwenye upande wa timu za Simba na Yanga, Simba wako bora zaidi kushinda Yanga. Unajua Yanga wao wa kweli tu kwamba kwa sababu hata wao wenyewe timu yao tayari wanaiogopa, na ndio maana kwenye mpira huwa waendi wengi, kwa sababu hawana uhakika na matokeo ya mpira. Kwa hiyo ijapokuwa kwamba sio lazima katika mpira, lakini katika ubora Simba na Yanga, Simba wako bora.
Tatizo mimi ninavyoliona ni kwamba Yanga kipindi cha kwanza wanacheza vizuri, performance nzuri, wako juu, wana push, wanashambulia vizuri, lakini kipindi cha pili timu kama inakata upepo. Yaani hilo tatizo lipo karibia, sio tu mechi mbili zilizopita hizo walizotoa sare, lakini hata mechi tangu aje huyu coach Luck, unaona kabisa kuna hicho kitu.
Tatizo kubwa ambalo limetokea kwa Yanga ni ubadilishaji wa makocha. Tumekuwa na makocha msimu mmoja watatu, alikuwa Mwenye Zaire, baadaye akaja Charles Boniface, lakini sasa hivi tunayo huyu Mr. Rook. Sasa pale tumekuwa kama Mr. Rook ni mzuri, timu imebadilika kidogo, lakini bado wachezaji hawajazoea mfumo wake.
Hao ni mashabiki wa Simba na Yanga mkoa wa Dar es Salaam. Huko Simiyu, mwenzetu Rehema Evans amezungumza na watani hao wa jadi kuelekea mechi yao ya Machi 8.
Hapa wanangu, tumejiandaa, tunapanda pipa, tunaweza tudaa kwenda kuisapoti timu yetu. Hii Simba ya Amoni ya kidijitali. Hao hiyo timu ya Yanga ni wapanda baskeli, kwa hiyo watu achie sisi.
Yaani Simba anakula hizi, tunakata, hatuna mengi zaidi sisi, hatuna mdomo kama wao. Wao waongee wana Simba, ila sisi tuko kimya, tunasubiria dakika 90 tu.
Anakula nne bila huyo. Mweke pale Chama, mweke pale Kahata, katikati mweke Mkude. Hapa nyuma kuna Sultani, kuna mtu anaitwa Nyoni pale Babarao, hapiti mtu pale, anakula nne Yanga.
Mnavyomuona aliyesimama pale kiwanjani sasa hivi ni mzuri zaidi ya Zaya. Kwa ina maana hapo mbili dakika za 45 za kwanza atakuwa ameshaoga Simba tayari.
Angalia uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa wachezaji wa Simba na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja kwa wachezaji wa Yanga, utaamini tu mwenyewe kwamba ushindi upo.
Molinga na yenyewe atafanya mambo, yani atakula goli nyingi sana kweli. Simba anamuonea huruma ile kocha ya Simba ile mpya, anamuonea huruma sana, naweza akafukuzwa kabisa.
Sisi ndo wazee wa Gambo shi.
Ndio.
Emilemo gashiraga, emilemo gashiraga, emilemo gashiraga, ane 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 ganga ane kwisha kwisha kwisha, kanyaga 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 kanyaga.
Haya bwana, joto la watani wa jadi Simba na Yanga hiyo, ukisikia kwio hiyo kwio kwio ndo hiyo. Mimi naitwa Ahmed Ally, twende break. Tumerejea tena, huyu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuende kule Azam Complex Chamazi. Uwanja wa Azam Complex ulio kwenye matengenezo leo umeanza kuwekwa kapeti jipya la kisasa baada ya lile la awali kuisha muda wake. Masud Lihenye anakuja na taarifa hiyo.
Uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, zoezi la kuweka kapeti jipya likiendelea hapa baada ya zoezi hili kudumu kutoka takribani miezi miwili hivi toka mwaka jana mwezi wa 12. Na zoezi hili limekuwa na hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ya zoezi hili ilikuwa ni kutolewa kapeti la zamani na kuwekwa kapeti jipya.
Zoezi lilianza wiki mbili zilizopita na kwa sasa tumeshamaliza hatua zote za awali, tunaelekea kwenye Kuweka nyasi hizi, nyasi bandia, na bado pia kuna ukarabati mdogo wa kutengeneza hii mitaro ya kupitisha maji. Lakini kwa matarajio tunategemea baada ya mwezi huu mpaka mwezi April tunaweza tukaanza kutumia uwanja wetu wa Azam FC.
Kwa kabla ligi kukamilika, Azam atarudi katika uwanja nyumbani.
Kwa sababu tunategemea hapa katikati pia ligi itasimama, kwa hiyo itategemea na kipindi cha hali ya hewa. Kama hali ya hewa itakuwa ni ya jua kama hivi, basi ndani ya wiki mbili wiki tatu tutakuwa tumemaliza, tutaanza kutumia uwanja wetu.
Tukiacha katika eneo la pitch kwenye uwanja wa Azam hapa Complex, eneo lingine ambalo linafanywa marekebisho ni eneo lipi?
Tunafanya marekebisho eneo la pembeni kwa sababu sasa hivi kama unavyoona kuna pevi huko pembeni. Tunataka tuweke nyasi au tuweke zile tiles za mpira zile kama za uwanja wa Taifa. Lakini pia tuna programu ya matumizi ya kiwanja cha nyasi halisi kule, na chenyewe utakapomalizika huu tutaenda kufanyia ukarabati uwanja ule kule.
Uongozi wa timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa imempa ubalozi wa hiari shabiki mhamasishaji wa soka Nick Roynold maarufu kama Bongo Zozo kwa lengo la kuitangaza Lipuli kimataifa pamoja na kusaidia wachezaji wa timu hiyo kucheza kimataifa. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akimkabidhi ubalozi kaimu mwenyekiti wa timu ya Lipuli FC Ayub Kiwelo, anasema wamekuwa wakitafuta mtu ambaye atawaunganisha na vilabu vya Uingereza ili kuweza kuleta maendeleo kimataifa katika klabu ya Lipuli.
Tulikuwa tunahitaji sana mtu ambaye anaweza akatuunganisha moja kwa moja na vilabu vya Uingereza. Sasa mtu huyo pekee tumemwona ni Bongo Zozo. Kwa hiyo tunaamini tunahitaji wachezaji wetu wao wanaenda kufanya trial Uingereza. Mwisho wa siku tunaamini tutapata wachezaji wazuri ambao wataenda pia klabu ya Lipuli tutakuja kufanya biashara na hivyo vilabu vya Uingereza. Sasa mtu pekee ambaye tumeona kwa kuanza naye tunaweza tukaanza naye si mwingine zaidi ya Bongo Zozo.
Bongo Zozo ameahidi kufanya kazi ya ubalozi wa Lipuli FC kikamilifu kwa wachezaji atakaoanza kuwapeleka kufanya majaribio nje ya nchi.
Nimependa sana na nitaenda kufanya kazi nyingi na kazi zote zitarushwa kwenye mitandao, nyie mtaangalia kwa furaha. Na lengo la kwanza ni kusafisha njia ili wachezaji wawe na uwezo wa kuonyesha yani utaalamu wao.
Waziri wa Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameviagiza vyama vya klabu na vyama na klabu za michezo kutoa taarifa wizarani wakati wa kuagiza vifaa vyao. Taarifa na Masudi Lihenye.
Wito huo ameutoa leo alipotembelea uwanja mpira wa wavu ambao umekwama bandari kavu ya ICD iliyopo Chang'ombe jijini Dar es Salaam.
Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vilabu vyote nchini ambavyo vinaongea na mashirika nje kuwaletea vifaa. Msifanye hivyo kwa ile roho tu ya Kiswahili kwamba nikisema sana sijui nitarogwa, hatuelewi. Lakini badala ya kuieleza serikali, kueleza wizara ielewe kuna kifaa kama hiki kinakuja, tuweze kuchukua hatua mapema kuweza kuingiza hivi vifaa vikaanza kutumika mara moja.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa miundombinu ya michezo Alex Nkenge na katibu mkuu wa mpira wa wavu Tanzania Alfred Selengia kwa pamoja wamesema baada ya uwanja huo kutoka utakuwa chachu ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa wavu hapa nchini.
Tunatamani kwamba baada ya hili, tunaamini kwamba tutaweza kujivuta kupata viwanja zaidi ya hiki kimoja ama zaidi, na katika maeneo mbalimbali, kwa sababu vipaji vya mpira wa wavu viko maeneo mengi Tanzania. Hii ni mwanzo tu, na baada ya hapo serikali najua itaendelea kufanya juhudi kushirikiana na wadau wengine ili kuweza kupata viwanja vingine kwa ajili ya maeneo mengine kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa nchini.
Takribani miaka zaidi ya 6 kimekwama hapa, na sisi kama wadau wa mpira wa wavu tulikuwa tunakihitaji kwa ajili ya maendeleo, ambapo kilitumwa kwa sababu hizo. Kwa hivyo tunategemea kama maagizo alivyotoa waziri kwamba kitatoka hivi karibuni na kitaweza kuwekwa pale kiwanja cha Taifa kwa ajili ya kuweza kuanza matumizi ya maendeleo ya mpira wa wavu.
Uwanja huo wa mpira wa wavu umekwama bandari kavu kwa miaka 4 baada ya kuagizwa na shirikisho la mpira wa wavu duniani FIVB kwa lengo la kusaidia kukua kwa mchezo huo hapa nchini. Mvula Hassan, Azam Sports.
Wachezaji chipukizi wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Esther Mabanza na Aisha Masaka wamedhamiria kuyakuza na kuiendeleza majina yao kama sehemu ya kulifanya soka la Tanzania lizidi kupiga hatua kimataifa. Wawili hao kwa sasa wapo kwenye kikosi cha wakubwa cha Twiga Stars kinachoshiriki mashindano ya UNAF wakiwa wameweka rekodi ya kucheza na timu za taifa za under 17, under 20 na senior kwa wakati mmoja. Masaka maarufu zaidi kwa kufumania nyavu pamoja na Mabanza beki mahiri mwenye uwezo wa kucheza pembeni na kwa kulia na kushoto, wanasema fursa waliopewa ni deni kwao, hivyo wameahidi kulilipa.
Ni kana kwamba nafasi ya kwanza nimeweza kufanya vyema, ndio maana kocha kaendelea kunipatia nafasi nyingine tena. Na naamini kutokana na kujituma na kuelewa ni nini ambacho nimefuata huku, nitaendelea kufanya vizuri endapo nitaendelea kupatiwa nafasi. Nikiangalia ni mengi ambayo najifunza kutokana na wenzangu, kwani ni wachezaji sasa ambao wamekuwa wakitumikia timu ya taifa kwa muda mrefu kuliko mimi. Kwa kuna vitu vingine kabisa hata nikiwa uwanjani, kuna vitu ambavyo Mwanahamisi, Aisha Mwalala hata wengine wanavifanya ambapo mimi najaribu kadri ya uwezo wangu kuvifikia, na nikiamini kutokana na juhudi yangu kuelewa nini ambacho nakifanya uwanjani, naamini kabisa nitafanikiwa. Nikiangalia Kapteni Mwalala kuja kuwa hadi kapteni ni kitu ambacho sio rahisi. Kwa kuna vitu ambavyo ananielekeza mimi kama mchezaji mwenzake. Kwa kuna vitu vingi sana nasoma, wananielekeza hiki. Kama unavyojua mimi ukiangalia kwa umri hata kiuchezaji sijawa kama wenyewe.
Usisahau kwamba kesho kwenye michuano ya UNAF kwa wanawake mechi mbili zitapigwa saa 7 mchana, Morocco watawalika Mauritania, na baadaye saa 9:15 wenyeji Tunisia watacheza dhidi ya Algeria. Na taarifa hiyo ya michuano ya UNAF inatufikisha tamati ya Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.